Shani mke wangu. Mke wangu. Shani. Mke wangu.
Ndo mama mchele.
Kwa Shani mama mkwe kaondoka.
Muda siku hizi nakaribia
Nimefedheka jamani.
Mume wangu huyu mibwaba unakalia sasa.
Ng'ombe kitu mke wangu. Si pale mashine tumeenda. Sema wewe acha tu. Yaani pale tumeenda sisi tumemkuta bosi kabisa mwenye mashine yake. Hapo pale katupiga biti, yani hamna mtu kupeta pumba mpaka tumsaidie kupakia mzigo wake. Atupangia fuso kama 8. Lakini sasa cha kushutu kupakia, kila mtu kampa mchele lita 2. Yaani hapa huu sio chenga, huu mchele kabisa kabisa. Sasa mamko naye kaondokaje bwana, mimi nitakale mchele kabisa kabisa.
Basi tuweke mume wangu, maana nahisi hata siku nyingine anaweza akaja. Tuweke mume wangu.
Mimi nimefedheka kweli yani. Ni maisha ya kiuni kama haya sitaki kabisa kuishi yani. Mambo ataniona mimi muuni.
Haya maisha mume wangu, basi twende kabebe kanzu kaswale mzee, nikirudi na kuja kula chakula.
Kama ni mwenye ndo hapa, kama kuna sehemu nyingine sijui, ila mimi ndo ninapojua hapa.
Ah, basi nenda nyumbani baadaye, sawa?
Sawa.
Ah.
Dadangu hivyo. Yeah. Ah, kumbe sijakupa change. Unipa mengine. 5,000. Yeah.
Asante. Karibu tena dada. Haya. Ah, wa alaikum salam jamani, karibuni sana.
Bro. Hawana kumbe ushalala kabisa. Umesikia bro? Mimi hapa muda ule nilipokuwa nimepita hapa, nilikuwa nimeelekea zangu hivi bondeni hivi kwa nani mwanangu mmoja hivi anaitwa Side. Sasa yule pale Side yule alikuwa na jelo yangu, umeona? Mimi ndio napita hapa si nilikuwa na buku, nikakwambia nitie kavu za buku jelo. Sasa hata uliponitia zile kavu mimi nimeenda kule nikaambiwa Side kashuka bondeni, nimefuatia mpaka bondeni kule lakini ile pale jelo sijaipata, maana Side mwenyewe kule sijamwona, nikaona kwenda tena kule mbali, afu hapa hii saa 7. Sema sio kesi bro. Hapa buku umesikia? Mimi kesho asubuhi nakupitishia hapa jelo yako.
Nisikize nikwambie Shabani.
Shabani, wewe mimi unanichukuliaje? Ile kwenye misingi ya maisha yako wewe mimi unanichukuliaje? Mimi mfanya biashara ujue Shabani, sawa? Umeniweka hapa. Yaani tangia saa 4 unapita hapa mpaka saa hizi saa 7 mwanangu. Saa 7 unakuja kuniambia mimi eti nina buku, ile chips, ile pale. Watu waliitaka kwa shilingi 2500 mpaka 3000 mtu ana njaa. Mimi naheshimu oda Shabani. Uelewe vizuri. Lakini unakuja unaniambia sasa hivi eti na 1000 kuniweka kote mimi na familia. Hivi Shabani, heshimu, lakini wewe una heshima kwangu. Hii buku mimi nimechukua na siwezi kukupa chipsi kwa sababu unaniwekeza hivi tangia saa 4 unaniwekesha hapa mpaka saa 7 za hivi. Hivi Shabani wewe unanichukuliaje mimi wewe? Mimi na familia yangu na hii mimi ndo kazi yangu Shabani. Usiniletee dharau ujue. Mpaka mimi nasinzia hapa mambo yananing'ata. Eti kisa una wewe dogo wewe. Mimi sio mtu wa hivyo ujue. Na kama hauji tena hapa poa. Paone noma tu. Umesikia? Paone noma, mteja sio peke yako. Usinizingue wewe mimi wewe. Unanichukuliaje kwani wewe? Alafu nisikilize kesho nini? Alafu Shabani wewe umesikia? Usinichukulie hivyo. Mimi nina kazi nafanya mambo yangu mengi wewe. Wewe unaniwekezaje mimi hapa? Kesho naambia kesho sasa saa 7. Unaweza ukaleta hata utata kwenye familia yangu vile vile. Mtu anaweza akasema.
Waalaikum salaam za.
Mpende Rashma, mpende Aisha, mpende Mwajuma, mpende Amina. Mbona wanawake tuko wengi tu?
Skola, kama ingelikuwa ni rahisi kufanya hivyo mimi ningekuwa nimeshafanya. Lakini mimi mapenzi na moyo wangu vyote vipo kwako. Elewa kwamba nakupenda. Tafadhali sana naomba nielewe.
Sitaki na sihitaji unizoe katika hili. Wewe shoga nini?
Ni shoga?
Eh, tena shoga mzefu unayepumuliwa.
Eh?
Shebi.
Binti huyu malaya atakuwa anajua sana mapenzi. Kumbe ndo maana huwa ananisumbua sumbua sana. Juma wewe fala sana. Umekula mpaka nyumba, cheki. Cheki. Fungueni, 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 ukishamaliza kazi yake. Toka, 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 toka.
Shebi. Nashukuru sana kwa elimu yako.
Na mimi nakushukuru pia kwa msaada wako kwa sababu umeifanya kazi yangu vizuri. Tukutane kesho kwenye mitandao ya kijamii. Vijana, mimi nafikiri mmemaliza kazi. Lakini kwa ubora huu
Hapo wenyewe standard alipige.
mmenifurahisha sana. Sasa kwa ajili ya hili mmenifurahisha mno. Mtapita pale nyumbani kwangu kuchukua posho ya ziada. Sawa? Madhubuti? Hizo.
Ambazo mnaniona nazo ni kwamba mimi nimetoka kumuua Goodluck. Hata hivyo pia ni kama mmekuja muda sahihi tu ili kuweza kufahamu kila ambacho nimekifanya, kwa sababu wakati nafanya tukio hilo kuna wanafunzi walinishuhudia. Kwa hiyo huenda kuanzia sasa muda wote naweza nikakamatwa na polisi. Polisi. Msikimbie, msikimbie. Polisi.
Usimshike. Nimesema mwachie, kaa pembeni.
La ilaha.
Kaa pembeni.
Kiswaswa.
Kaa pembeni. Tia bastola.
La ilaha illa Allah.
Hivi nyie hamjui kitu gani kafanya ndugu yenu? Ndugu yenu ameua. Mwache, usimshike. Nimesema kaeni pembeni.